Naam, karibu kwenye kipande cha 10 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu subscribe. Pale ambako tuliishia ni pale ambapo baba alikuwa anamsimulia Harrison mkasa uliompata mpaka kumfanya Harrison kutoka na machozi. Harrison alimwambia Barbara, "Barbara, wewe sio mkosi hata kidogo kwangu. Wewe ni dhahabu tena ya kiwango cha juu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile." Baba akaniuliza, unamaanisha nini Harrison? Nikamwambia hii ndiyo sababu ya mimi kujitambua na kujua kuwa nini maana ya maisha. Barbara, wewe pekee ndo unaona hivyo, ila ndugu zangu hawako upande wangu hata kidogo. Waniona mimi nina mkosi. Aliongea Barbara baada tu ya kuliita tena jina lake. Usijali babu, tutapambana kwa kila hali. Nakuamini Harrison, nimekuamini tangu siku tu nilipojua kwamba niko salama. Usiwaze, kila kitu kina sababu yake, na hiyo ndiyo maana ya maisha halisi. Basi siku ilipita bwana. Siku ya pili tukajadiliana vitu ndani, hatuna, vimebaki vichache tu. Cha kufanya ni kwenda kutafuta kazi. Nilimwambia babo, hivyo una uzoefu wa kazi gani? Yoyote ile. Yoyote ile, ina maana yoyote kazi unafanya au? Ndio. Kwani wewe uweze au? Mimi ni mwanaume, naweza nikafanya kila kazi. Sasa wewe acha hizo bwana. Na wewe, mimi nafanya kazi hata kama fundi ujenzi, mimi nafanya tu. Wewe acha utani bwana. Wewe utani wako unajua bwana. Fundi ujenzi unausikia tu eh? Unaujua kweli wewe? Sasa sikia, wote ndo katafuta alafu tuone kazi zake. Uone pigo zangu ninazofanya. Aliniambia Barbara huku akinipiga piga mabegani mwangu, yaani kama katoto vile. Alikuwa anapenda sana kucheza michezo ya kitoto kitoto. Nilijua ni uchizi tu, kumbe hata tabia yake alikuwa akipenda vimichezo vya kitoto aina hiyo. Basi tukapanga asubuhi ya siku inayofuata twende kwenye site moja hivi. Huko kulikuwa na nyumba inajengwa. Siku hiyo iliyofika tukajiandaa, tukasema leo hakuna kula mpaka tukahakikisha kuwa tumepata kazi. Basi tulitoka kwa miguu, tulitembea zetu barabarani bila shida wala shaka. Wale wenzangu na mimi wakiongea, waliongea mpaka mate yakakauka. Yaani koo lao lilikuwa limebaki mtupu kabisa, na wala hatukuwajali. Basi tulipokuwa njiani tukakutana na Asia. Nikaona nimpe hai tu, hata kama tulipishana, ilikuwa ni ubinadamu tu. Alisema kile kilichokuwa ndani ya moyo wake si dhambi, maana ni vyema kutoa kile kitu ambacho kinachokuumiza ndani ya moyo kuliko kubaki vile vile. Na ni vyema kuweza kufikisha hisia zako kwa mpendaye. Nikaona tusiishi kiuadui, maana sio deal. Basi Asia alitaka kutupita, nikaamua tu nimuite Asia. Niliita kuitikia, nilimkimbilia na kumtinga mbele yake. Bado tu naye alinifuata. Asia, hebu acha kinyongo basi. Sina kinyongo na wewe. Mbona unataka kutupita kama hautujui vile? Naona mgonjwa wako amepona. Alipotezea tu. Ni kweli, ilikuwa ni tatizo tu la muda. Baada ya kukumbwa na matatizo fulani fulani hivi, ndio ilitokea vile. Oh, pole dada, alimwambia babu. Asante na nikushukuru kwa msaada wako wa kuweza kuniangalia. Kawaida tu, usijali, alijibu kifupi tu. Asia, sisi tumetoka mbali, haina haja ya kupigana vikumbo vikumbo hivyo barabarani. Tusameane basi. Harrison, mimi sijanuna, ila nijisikie vibaya tu kwa kilichotokea mara ya mwisho pale. Nilishindwa hata kukukaribia. Niliwaza sijui utanifikiriaje.
Usiwaze bwana, mimi sikufikiri vibaya wala kuwa na amani tu. Tuishi kama tulivyokuwa tunaishi hapo zamani, yani hapo mwanzo. Sawa Harrison, mnaenda wapi sasa hivi? Tunaenda hapo mbele tu kutafuta kazi. Wote? Ndio. Sasa kazi gani ambayo mtaifanya wote? Au kila mtu anatafuta kazi yake? Hapana, tukipata moja tutafanya wote. Ikitokea kila mtu akapata kazi yake poa pia. Mnanichosha. Sasa kama kazi ya kuosha vyombo mgawani mtaosha wote au? Ikiwezekana naosha tu. Basi ukawa ni utani kidogo tu. Unaitwa nani dada? Alimuuliza. Naitwa Bobo au Babla. Kumbe una jina nzuri sana hivyo. Kama unaweza kupika chapati basi twende ninapofanyia kazi mimi pale. Bosi anatafuta mpishi mzuri wa chapati. Mimi napika lakini anahitaji wa pili yake maana wateja wapo wengi sana. Siwezi kupika chapati nyingi peke yangu. Okay, chapati naweza sasa kupika sana tu. Kama vipi twende hata kesho? Sio kesho, saizi kama uko tayari. Twende. Basi ikabidi niwaache waende, mimi nikaendelea na safari zangu. Kufika mbele kidogo tu nikakutana na mzee mmoja hivi akiwa na gari yake. Shikamoo mzee. Marhaba kijana, habari yako? Salama tu mzee wangu. Nikawa napita. Kijana aliniita. Na mzee. Nimepata shida ya tairi hapa. Nimepata pancha, unaweza kunisaidia? Nikapata fundi aniweza kunibadilishia tairi yangu. Kiukweli ikawa ni kama fadhali vile, maana kazi hizo nilikuwa naziwezaga sana. Kipindi wazazi wakiwa bado wako hai, nilikuwa nikifanya hizo kazi. Una jeki mzee wangu? Nilimuuliza. Ndio, kwani wewe fundi au? Nikamwambia ndio. Akasema nitakuamini vipi? Nikamwambia kama ni vifaa vipo tu basi asiwe na shaka juu yangu. Mambo yanazidi kuendelea na kuwa utamu zaidi. Na ndio maana anasema kwamba maisha ni vizuri sana kuweza kujichanganya kwa kila kitu ambacho unachokifanya. Yaani kila kitu kwako kiwe kama vile ni njia ya kuweza kuipitia. Yaani una uwezo wa kufanya jambo fulani, una uwezo wa kufanya hili, una uwezo wa kufanya lile, una uwezo wa kufanya lile. Ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako pindi tu ambapo utakutana na zahama kama alizokuwa nazo Harrison. Nisio na maneno mengi sana, tuendelee kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani, na hiki ni kipande cha 10. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe, lakini pia gusa alama ya neno like. Ya kialama kile cha like, alafu weka comment yako hapa. Niambie comment yako inakwenda kwa nani? The way ambavyo simulizi ilivyo au inakwenda kwa msimuliaji. Ni wewe sasa hapo ambako utaona mambo yamekaa vizuri. Basi nikatoa jeki, nikatafuta jiwe hivi, nikaweka, nikaipaki pale jeki. Nikafungua tairi maana vifaa alishanipa. Nikaanza kazi pale pale hadi nikamaliza na kufunga tairi nyingine. Mzee, gari yako tayari. Unasema kweli? Ndio. Kama uamini nipe funguo nikuonyeshe. Akasema atajaribu mwenyewe, nikamwambia sawa. Akaingia kwenye gari akawasha, akazunguka zunguka pale. Nikajua anajaribu ile kufumba na kufumbua. Mzee akatembea mbali sana. Da? Nikabaki tu najisemea, yani kuna watu hawasaidiki kabisa. Nimemtengenezea gari lake alafu kasepa hata kunipa hata 500. Da? Nijilaumu sana, nikasema bora ningemtafutia fundi tu. Ameshanipotezea muda huo, ningekuwa nimesha kwenda kutafuta kazi zangu zingine na sio kufanya kazi bure pale. Basi ndio hivyo tena, nikapambana na mwendo mpaka nilipofika kwenye hiyo nyumba iliyokuwa ikijengwa. Nikamkuta msimamizi pale. Kwa ndugu, nilisalimia akageuka, du, kumbe ni Peter, ndiye aliyekuwa msimamizi wa pale. Aliponiona tu akabadilisha sura kabisa. Nimekusalimia Peter. Poa. Sikutegemea kama wewe ndo msimamizi hapa. Mimi ndo nipo hapa. Sawa, mimi nahitaji kazi ya usaidizi fundi. Hakuna kazi hapa. Kila fundi ana msaidizi wake. Jamaa wangu, hakuna hata kazi ya kujaza kifusi kweli? Asa Harrison. Mimi najua wewe ni mwelewa sana tu. Imekuwaje hujaelewa? Ni Ulivyosema kazi hakuna. Kipi kigumu hapo? Wewe jamaa wangu bwana. Huwezi kosa mahali pa kuniweka. Harrison, kuna ujamaa alafu kuna kazi pia. Nadhani unaelewa eh? Mimi sina ujamaa kwenye kazi za watu. Hilo elewa. Ujamaa ujamaa, kazi ni kazi. Sinaga hivyo vitu kabisa kuweza kuvichanganya. Basi Peter alinikatia. Mara alikuja jamaa mmoja hivi fundi akamwita Peter. Peter, bosi wako kaja na kuita pale. Wewe Ali, wewe nenda katafute kazi kwingine huko. Acha nikaonane na bosi kwanza. Basi nikamwacha kama alivyokuwa, nikawa naondoka zangu kuja kucheki mbele hivi. Nikaona ile gari niliyoitengenezea pale, yani ile gari iliyonikimbia. Nikasema hapa nakula naye sahani moja, lazima anipe changu tu. Nikasogea mpaka pale, nikawa naangalia kama kuna mtu ndani, lakini hakukuwa na mtu yeyote yule. Kiukweli ndio wanasemaga kwamba usiku wa deni haukawii kuisha, haukawii kukucha. Mzee alikimbia afu nakuta tena kijana ndo ameweka gari kabisa na amemfumania tena site. Haya bwana, tuendelee na simulizi. Nikasema acha nisubiri pale mpaka aje. Nilikaa kama risaa hivi na nusu, ndo akawa anatoka akiwa anapita. Nikaona Peter akiwa anamwaga kazi njema bosi. Kumbe huyo ndio bosi hapa sasa. Kwa nini hajanilipa na kanikimbia kule? Nijiongelesha tu mwenyewe huku nikisubiri. Peter alipoondoka tu ndipo nikamfuata mzee. Mzee nilimuita. He, ni wewe kijana? Haki ya Mungu, yani kukukwepa kote kule tumekutana hapa. Alicheka sana. Hapo nilivaa sura ya kazi, sikuonyesha jino wala kuweza kuchezesha chezesha pua yangu. Yaani mimi nimekasirika afu yeye anacheka. Utafikiri ametekenywa vile unyayo. Hafla mzee akaanza kushika kifuani, akawa anaima kwa shida sana, akiyumba yumba tu. Nini mzee wangu, una shida gani? Hakuweza kunijibu. Alitoa macho tu akionyesha kidole kwenye gari lake pale. Nikamshika na kufungua mlango wa gari. Nikijua alitaka akae kwenye gari. Baada ya kuingia tu ndani, akapeleka mkono mbele na kutoa kakitu fulani hivi na kukaweka puani. Baada ya muda kidogo tu hali yake ikabadilika. Nilimwacha atulie kwa muda kidogo. Asante kijana, bila wewe hali yangu ingekuwa ni tete sana. Nisingeweza hata kufika ndani ya gari. Kwani tatizo nini? Athma ilinibana sana tu, na hii ndio dawa yangu siku zote ninatembea nayo. Pole sana. Kwa nini sasa usitafute dereva awe anakuendesha? Hata unapopatwa na shida basi kama hii uwe na mtu karibu yako. Hata daktari pia alinishauri hivyo. Sasa sijapata mtu mwaminifu. Mwaminifu? Mbona waaminifu wapo, ila umeshindwa tu kuwapata kwa sababu wewe mwenyewe hujiamini. Ni ngumu kumwamini mtu mwingine pia kama wewe mwenyewe hujiamini yeye kama wewe. Hapana kijana, mimi najiamini. Mzee wangu, ungekuwa unajiamini kweli ungenilipa pale baada ya kukufanyia kazi yako. Badala yake ukanikimbia. Na huenda hujaanza kufanya kwangu, na ndiyo maana watu wanakukwepa. Sio kama hujampata, sema tu wanakukwepa kwa sababu ya hiyo. Huenda ni kweli. Huo ndio ukweli. Ungekuwa hujanikimbia ningekuwa dereva wako mzuri mpaka ungependa. Ila kwa kuwa huaminiki, acha kukute tu. Nilitaka kuondoka. Ngoja, ngoja, ngoja usiondoke basi. Unanilipa au? Nakupa. Alitoa 20,000 akanipa. Hapa sawa, mimi naenda. Mbona hatujaelewana sasa? Kuhusu nini? Umeambia kitu kizuri alafu unataka kuondoka. Usiondoke, tuongee basi. Nirudi pale kwa mzee. Tuongee nini mzee wangu?
Kwanza leo nataka unipeleke nyumbani, nitakulipa, halafu nataka uwe dereva wangu kuanzia kesho. Una leseni lakini? Nikamwambia ninayo. Akaniambia basi kesho uje uanze kazi, na hivi karibuni nina safari ya mkoani huko Mbeya, tutakuwa wote. Basi niliamua kuingia kwenye gari, nikawasha, nikampeleka mpaka kwake. Akanikaribisha ndani kabisa, yani nyumba yake ilikuwa ni nzuri, kiufupi alijiweza sana. Na huko nikamkuta mke na watoto wake. Tukasalimiana pale na kisha akaniambia, kijana, naomba utizame macho yako chini na sio kwa binti zangu, maana nyie vijana bwana siku hizi hamna hata adabu. Nikamwambia ondoa shaka, macho yangu nitayaweka tu mfukoni wote. Muda wote tu nitakuwa naweka mfukoni. Wakacheka sana kikweli. Basi akamwambia mkewe pamoja na watoto wake wao kuwa mimi ndiye dereva wake, na ikitokea dharura ya safari yoyote ile basi nitawajibika na safari hiyo, hajalishi yeye au mke wake au mtoto pia. Basi mimi kwa muda huo ndiye ambaye itakuwa dereva kwa muda wote wa mzee. Basi kiukweli kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa kuweza kupata kazi, lakini pia ilikuwa ni furaha pia kwa mwenzangu kuweza kuona pia aliondoka na Asia kwenda kuweza kuiangalia hiyo kazi. Je, unadhani nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Kama ndio kwanza najiunga nami, ni kombe tu gusa alama ya neno subscribe, alafu pia gusa kialama cha kengele, au tunasema kialama cha kengele kimekaa na mabawa hivi, ili tu ninapoweka simulizi basi uwe wa kwanza kuweza kuipata simulizi hii kwa urahisi zaidi. Lakini ingia pale Instagram, andika Mr Love underscore TZ1, yani Mr Love, afuweka kile kispace cha chini pale vizuri kabisa, alafu andika TZ1 ili kuweza kunifollow pale pia. Lakini kwa wewe mpenzi wa kutumia TikTok pia andika Mr Love underscore TZ1. Lakini kwa wewe ambaye unatumia Facebook pia andika David Moses au David Kidansa Moses, pia utakuwa unaipata kwa akaunti zangu zote kabisa. Lakini nikukaribisha kwa wewe mfanyabiashara ambaye unahitaji pia kuweza kutangaza pamoja nasi au kuwa mdhamini wa Mr Love Simulizi. Tutakuwa tunatangaza biashara zako pamoja na sisi itakayokuwa unapita kwenye display hapo. Wasiliana na mimi kupitia namba hizo hapo kwenye skrini yako, au kama macho yako kidogo hayaoni vizuri basi namba ni 0789826854, yani 0789 82 68 54. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.